Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Taomba fundi mitambo nisaidie sauti. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Sijasikia vigeregere vya wakina mama, pigia Yesu makofi. Bado wamama waliookoka sijasikia vigeregere vyenu, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Amena. Tunamtukuza Mungu ametupa kibali kuwaona. Haleluya. Mbona sijasikia amena? Mimi nikisema haleluya mna shout haleluya. Haleluya. Acha tumtukuze Mungu wetu ila adui aibike. Mungu ametupa kibali kwa majina, tajitambulisha tena wale wasionijua na waliokuja nyuma. Naitwa Pastor Gaston Sango. Natoka pale Las Vegas. Haleluya.
Amen.
Na umekuja nyuma, pole sana. Tutarudi huko, lakini Mungu ametupa kibali cha kuanza nacho leo. Takuwa na nyinyi leo asubuhi na jioni. So leo asubuhi tunaweka msingi. Haleluya. Alafu jioni tunapakua chakula.
Amen.
Alafu kesho tunaamini Mungu atatenda. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sijaja mwenyewe, nsiwe binafsi. Taomba mzee wa kanisa tena mchungaji angetasimama ukasalimie kanisa ili msione nyuma yangu kuna vipara ambavyo vipo. Haleluya. Haleluya.
Asante sana, Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatutawasimamisha wote, lakini ndio hivyo. Ulimuita hapa ni konditere, tena yule ndo katibu wetu kabisa.
Amen.
So yule ndo mwenye kanisa kwetu kabisa, tajiri wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye asimame apunge hivi.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Na wengine na wengine, Mungu awabariki. Neno letu la leo ni mlango mzuri. Mlango mzuri. Kuna ambaye haelewi Kiswahili? Wote ni Waswahili eh? Mlango mzuri. Na tutaongozwa na kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile 3. Mimi nitasoma kwanza mstari wa kwanza na wa pili tu. Ile 3 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana linasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Ile mbili inasema hivi: na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao mlango nini? Sijasikia, hatusomi na mimi. Tusome kwa pamoja, kila mtu achukue Biblia yake.
Amen.
Tuna Biblia?
Amen.
Alafu tusome kwa sauti wote kwa pamoja ili nijue kama tuko pamoja. Haya, twende. Tayari?
Ndio.
1 2 3. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenye
Wakati wa saa.
Biblia kinasemaje? Na mtu mmoja aliyekuwepo kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye alimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao nini?
Mlango mzuri.
Ili awaombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inazungumza habari hii ya Petro na Yohana walipokuwa wakienda pale kwenye hekalu hili kusali, kama tulivyotoka manyumbani kuja kusali. Alafu palikuwepo mtu mmoja, sio mara yake ya kwanza, sio mara ya pili, alikuwa anabebwa kila siku kupelekwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu shida yake sio kwamba ilitokea tu uzeeni, amezaliwa nayo.
Na ilikuwa ni desturi yao kumbeba pale ili kuomba sadaka. Ndio mara ya kwanza wale waombaomba inatajwa sadaka. Kumbe unapomkuta unampa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu naweka msingi, utaenda na mimi hivi hivi. Ilikuwa ni desturi yao kumbeba huyu mtu kila siku pale hekaluni. Alafu siku moja tu kina Petro na Yohana nao wakawa wanaenda wapi? Muda ule kusali, mida saa 9 hiyo jioni.
Amen.
Inafika muda wa ibada. Walioenda matarajio yao haikuwa kukutana na mtu mlangoni. Misheni yao ilikuwa ni kwenda wapi? Hekaluni.
Amen.
Hainisho kubwa inaniambia misheni kubwa ilikuwa ni habari ya ule mlango. Maana kila malango yamejengwa na kila malango yana tafsiri na kila malango yana kiini, na ndio maana uliitwa mlango mzuri. Ilipoitwa hekalu ikaitwa malango. So Mungu alifungua malango ya sisi kuwa mahali hapa. Na Mungu akakuandaa kuwa wewe kuwa mahali hapa.
Amen.
Kwa sababu gani? Ndani ya nyumba ambayo umo ndani kuna kitu kinahitajika.
Amen.
Tunapofika hapo, ukiangalia hii milango imetengenezwa vizuri kuliko ya ndani. Hii milango ya kuingilia hapa kanisani na ina gharama.
Amen. Amen.
Haleluya. So hiyo inaniambia kitu gani?
Amen.
Biblia inaeleza, inasema vizuri habari ya hekalu hiyo. Ukisoma ile Wafalme wa Kwanza ile 6 mstari wa 6 ukianza 1 hadi 22 utakuta habari ya kujengwa hekalu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ilijengwa kwa samani, ikajengwa kwa miundombinu na vyumba vyote. Sehemu hii inazungumza. Lakini ukienda 23 inaanza kuongelea habari ya kupamba milango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaanza kuongelea habari ya kupambwa nini? Milango na ubora wa nini? Wa milango.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila anayejenga, unaweza ukajenga kwa samani, lakini utapiga hesabu ya mlango wako uweje. Hebu angalia, wanapotujengea nyumba zetu, kuna mlango kule kwetu, milango mingi ilikuwa inatengenezwa na mti wa nini? Wa abanga. Kwa sababu ya nini? Ya ubora wa mti ule, na una nguvu na una uwezo wa kustahimili. Si tuna mafundi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina jobo la mafundi, si ndio hivyo baba?
Amen.
So wanapochukua ule mti unakuwa na nguvu. Hii milango yako, mimi sio fundi wa miti, sijui kama inatengenezwa na nini. Lakini mingi yao ina makapi ambayo imechanganywa, lakini imetengenezwa kwa ufundi. Na kuna milango mingine ambayo hata bullet haiwezi kaingia. Kwa sababu mahali ambapo pakubwa pa kulinda chochote kilichokuwa ndani ni mlango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naweka msingi na kuandaa kwa ajili ya jioni. Mlango ulikuwa na nguvu, na mlango una nguvu kwa chochote kile, na mahali popote unapoenda lazima kuna mahali unafungua na lazima kuna mahali unafunga. Lazima unakupa thamani ya kilichokuwa ndani na inakuonesha thamani ya kilichokuwa nje. Hebu fika mahali mlango tu nakutafsiria ya kwamba hapa sisi milango yetu tunakafunga kimoja, wenzetu wana milango miwili mitatu ambayo imeshikana hivi, ukikifungua kinaingia. Wewe wa kwako ukifungua unaanza kupiga tarumbeta. Hello. Na kuna wengine akibonyeza na wenyewe unaenda so tu mlango toka airport. Ukifika pale kainga anafunguka, unaingia. Ya kwetu sasa ukifungua tu msumari ukifanya mara nyingine unapigana nao, unapiga teke huku chini unajifunga. Lakini Biblia inazungumza hili 23 habari ya mlango huu ulivyotengenezwa na samani. Sijui kama umepaona. Imezungumza kila kilichowekwa ndani ya mlango huu.
So inaniambia kitu gani? Inaniambia mahali pale hekalu ilivyojengwa. Hekalu ilivyojengwa, ilijengwa kwa thamani, ilijengwa kwa mchoro. Lakini kati ya vyote ikatengenezwa mlango ambao uliitwa mlango nini? Mzuri.
Amen.
Bible nafikia nyumba ijengwe kwa thamani alafu mlango tu utapwe. So mahali pale palikuwa ni mahali pazuri. Mahali pale palikuwa ni mahali ambapo si pa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inaniambia hata kwenye kitabu kile cha Luka 21:5 hadi 6. Inaniambia hivi, na watu kadhaa wa kadhaa walikuwa wakiongea habari za hekalu. Inasemaje? Jinsi ilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema. Hiyo ndo 5 inasema hivi. Watu kadhaa wa kadhaa walikuwa wanaongelea habari ya mlango ule, ya kwamba ulikuwa umepambwa si vya kawaida, ulikuwa umepambwa kwa thamani kubwa, ulikuwa umepambwa kwa heshima kubwa, ulikuwa umepambwa na mawe mazuri yenye nguvu, yenye thamani. Lakini 6 inasemaje? Haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo, inamalizia nini? Alitasaliwa jiwe juu ya nini? Ambalo alitafanyaje? Alitabomoshwa. So mlango ule ulivyojengwa kwa thamani, unajua mwanadamu anavyojenga kila kitu anachokijenga kwa thamani na kwa hesabu kubwa, anajenga kwa sababu kidumu.
Amen.
Anajenga kwa sababu kifanyeje? Kidumu. Tunaongelea mlango gani? Mlango wa nyumbani, eh? Mlango gani? Ha? Tena yetu nini? So mlango unao tafsiri hapa ni mlango gani? Mchungaji, ni mlango wa mbinguni huyu.
Lango hekalu.
Naongelea habari ya hekalu.
Hekalu.
Hello? Si tumesoma pale wote?
Amen.
Tunaongelea habari ya nini? Ya hekalu. Ndio maana wafalme iliyojengwa na mfalme nani? Sulemani. Ndio maana Wafalme wa Kwanza 6 ile inazungumza pale. Sikupenda kusoma, ni ndefu, isichukue muda. Ya, haleluya. Na ndio maana kitabu cha Luka kuna watu walikuja kushuhudia kwenye Agano Jipya. Walikuwa wanazungumzia habari ya mlango ule. Hello. Walisemaje? Kwa sababu masikio yako iko kwenye chicken, baada hapa kuna chicken. Si ndio hivyo protocol? Baada hapa tuna chicken na nini? So vyote vipo, wewe uniangalie mimi tuwai. Na ndio maana kitabu cha Luka 21:5 inasemaje? Na watu kadhaa wa kadhaa walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema. 6 inasemaje? Haya mnayoyatazama, haya mnayoyafanya nini? Mnayoyatazama, siku zitakuja. Yaani mlango huu mnaoutazama ni mzuri, siku zitakuja ambapo alitasalia jiwe juu ya nini? Ya jiwe. Alitasalia mlango juu ya mlango, alitasalia familia juu ya familia, aita familia undugu juu ya undugu. Anasema alitasalia jiwe juu ya nini? Ambalo alitafanya nini? Hivi mnasoma pale kwa Luka kweli? Mimi nasema tu tunasoma Biblia kwa sababu naweka msingi ili unielewe jioni. Alitasambalo alitabomoshwa. Kwa inamaanisha nini? Amna jiwe litakuwa juu ya jiwe. Destination ya kwamba amna ufalme utapanda juu ya ufalme mwingine. Kama alijenga hekalu ile, lakini kuna mwenye nini? Mwenye hekalu. Alijenga kwa thamani, akajenga kwa heshima, akatengeneza kwa heshima, akatengeneza kwa nguvu ambayo si ya kawaida, kwa fahari yote ile, ili mlango ule mzuri ufanyeje? Uonekane na hekalu iwe nzuri. Haleluya. Hebu sema amena. Hebu sema amena kama unanielewa. Haleluya. So kwa hiyo inaniambia hekalu ilikuwa na mlango mzuri.
Ilijengwa kwa nguvu na kwa thamani nzuri. Ilijengwa kwa madini mazuri. Na ndio maana ilivyokuwa mzuri, Wayahudi watu walivyoona walikuwa wanaliheshimu, wakaona hili ni mlango nzuri. Ndio maana imeitwa mlango mzuri. Kwenye mlango ule mzuri, kwenye hekalu hili na mlango mzuri, kwenye mahali pale ambapo kuna maingilio pazuri, ambapo pamebeba utukufu wa Mungu. So walienda pale kwa ajili kusali, lakini ubora wa sehemu waliipa jina la ubora wa vitu vilivyokuwa sehemu. Na maanisha nini? Ubora wako ulio ndani utakutafsiri namna ya malango yaliyokuzunguka na ukuta uliokuzunguka.
Amen.
Jinsi ulivyo ndani itakupa tafsiri ya namna ulivyo nje.
Amen.
So kama nje wewe ni mbwa, ujue nje ndani wewe ni mbwa mbwa. So kama ndani mwako wewe ni kasungura kasungura kajanja janja hivi, ujue na nje watakuona wewe ni nani. Kwa sababu ya nini? Vilivyokuwa nje vinakuonesha ulivyokuwa ndani. Vilivyokuwa ndani vinajidhihirisha ubora wake kwa nje. So ubora wako hauonekani kwa undani. Ubora wako unatafsiriwa kwa nje.
Amen.
Au na vile unavyoona wewe alivyo mtu ndani, vile moyo wako ulivyo, ujue ndivyo vinavyokutoa wewe kwa kadri unavyosimama. So hekalu ile ilivyokuwa nzuri kwa muonekano wa nje ilitafsiri uzuri wa vilivyokuwa wapi? Ndani. Hello. Na ndio maana ilikuwa ni zoezi ya wao kumbeba yule Bwana kila sehemu pale. Shida sio kwenda kupokea uponyaji, shida ni kwenda kuchukua vilivyokuwa ndani. Na ndio maana Biblia inasema hawakumpa tu hela, walikuwa wanampa sadaka. So aliona mahali pale ni mahali pazuri pa kukimbilia. Na maanisha kitu gani? Hekalu iliyojengwa ndani yako, hata wa nje watakishuhudia.
Amen.
Kuna watu watakuja kuchota maji kwako.
Amen.
Kuna watu watakuja kuchukua vitu kwako.
Amen.
Shida yako ni kitu hiki kimoja. Mahali ambapo umejenga hekalu kila mtu anakimbia. Hello?
Amen.
Yaani mahali ambapo hekalu yako imejengwa, kila mtu anayekuja hivi akiangalia hivi anasema la, hii siingi. Harufu yako inayotoka kwako inakimbiza wajirani, inakimbiza watu waliokuzunguka. So hekalu ambayo umeijenga hainukii vizuri ujue. Ndio maana huletei watu wakuja kuomba sadaka. Ndio maana kila ataka anayeletwa akiangalia anasema hapa sio mahali pazuri. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amena. Haleluya.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako acha kulala wewe.
Amen.
Usipoteze poteze hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So mlango ule ulijengwa tofauti na milango ya ndani.
Amen.
Size ya mlango wa kuingilia ni tofauti na size ya milango ya vyumba. Size ya mlango wa kuingilia ndani ni tofauti na mlango wa nini? Wa vyumba. Ulinzi wa mlango wa kuingilia ndani ni tofauti na ulinzi wa vyumba vya ndani. Unajua, unapofunga chumba cha ndani, hata unapolala hujali hata kufunga, lakini mlango wa nje unachokifanya ni nini? Na mwingine unafanya hivi, na kuna wengine wale waoga wanaweka na viti, wengine wanaweka na maglasi, wengine yani hata mwizi akifanya hiyo hello, wengine wanatengeneza hivyo kabisa. Shida ni nini? Anaogopa wezi wasije wakafanya nini?
Kaingie.
Anaogopa mlango si ni mzuri au ni mbovu. Aamini mlango juu. Na ndio maana na uoga wako nawaambia, hata kama tumeweka komeo nitaweka na vyuma na masahani na nini vyote hapa. Wakikuja kugusa hivi mimi na Yesu nitamtafuta. Sasa ubovu sasa. Panya anapita. Wewe umetengeneza mlango na umefunga, afu waoga walalagi juu. Akili yao yote ipo kwenye mlango kwa sababu haamini mlango. Unajua hapo na ndio kuna tafsiri ya maisha yako. So, mlango wako ndiko kuna mawazo yako. So unalala mawazo yote ipo kwenye mlango, mwizi atakuja tu. Haujiamini ujue maisha yako yote mwizi atakuja.
Alafu umetengeneza mlango vizuri, panya naye anasema wamelala muda wa kutafuta nini? Chakula. Anakuja anajisukuma mwanaume huyo. Bahati mbaya amefika kwenye mlango akafanya tum. Yale masani akapiga mchungaji kwenye kitanda, kwa jina la Yesu nakukemea, wachawi mtoke kwa jina la Yesu, nakufunga, nakukemea, nakukanyaga kabisa. Unatoka asubuhi naangalia hamna mtu aliyegusa mlango, mwanaume ule anakimbia na kuona. That's why hapo ndo umehide. Hapo ndo umestop. Na ndio maana kila unapojenga akili yako, mlango wako si imara. Yaani hapo ndo umesimama, mtu wa Mungu. Na ndio maana kila wakija kuugusa hivi, shida yako wewe sio kwenye ubora wa nyumba. Shida yako wewe ni ubovu wa mlango uliofunga. Hebu umefunga vitu gani? Vitu vingapi ambavyo umeifunga? Unajua ule ni mlango mzuri, eh? Una ubora. Sasa wewe kwenye maisha yako umefunga vitu vingapi? Okay, komeo ulioifunga, system ya maisha yako umefunga kwenye mfumo gani? Na ndio maana ulali, mtu wa Mungu. Na ndio maana una maadui wengi, mtu wa Mungu. Na ndio maana una vitu vingi, mtu wa Mungu. Una create vitu vingi. Why? Kwa sababu mlango ulioweka sio nini? Imara. Na ndio maana Luka akamwambia hamna jiwe litasalia juu ya jiwe lingine. Shida yako wewe bado unaliacha jiwe lisalie juu yako. Umejiona ume? Hello?
Amen.
Yaani shida yako jiwe bado limesalia. Hapo ndo umesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana mlango wa kuingilia hekaluni ulikuwa umetengenezwa kwa ubora.
Amen.
Na ndio maana Yesu aliposema hamna jiwe litakaposalia juu ya jiwe lingine, hilo linanipa tafsiri gani? Kwenye Matendo ile 3:9. Matendo 3:9 inasema hivi: watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu. So walivyomuona kiwete, mtaambia mbona mchungaji ameruka hivyo, vinakuangalia tukutane jioni. Bwana Yesu asifiwe. So walivyomuona yule bwana alipokuwa pale anasubiri sadaka, wakamwona mbona muomba sadaka leo ameingia hekaluni anacheza cheza, hamna jiwe litasalia juu ya jiwe lingine. So jiwe lilipoondolewa, Bwana akaingia hekaluni, sio tena ule aliyezaliwa akaingia anacheza. Angekuwa ni mimi sijui ningecheza dansi gani.
Amen.
Akaingia anashangilia, alafu akashangaa, mbona sio Bwana ambaye anaikaa hekaluni kila siku? Mbona anamsifu Mungu? Amewezaje kusimama? Amewezaje kusimama? Ile 10 inasemaje? Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa nini? Akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata.
Amen.
Hello?
Amen.
Na slogan ambayo mnasema watu adui tu watakushangilia, watashangaa wenyewe. Bwana atanipigania, watashangaa wenyewe. Haleluya.
Amen.
Acha wasimame, watashangaa wenyewe. Ndivyo walioshangaa. Huyu mtu tumezoea kumpa sadaka. Mbona yani Biblia inasema wakamtambua, yani kwa tafsiri nyingine alivyotolewa chini aligeuzwa. Wengine pengine hawakumtambua ujue. Mtu huyu ni mtu gani? Wapi? Ah, si ndio yule jamaa pale mlangoni huyu? Ah, yeye anatembea. Hey, bwana, anatembeaje huyu? So, ndio wakashangaa. Na walivyoshangaa wakasimama kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu bwana ni huyu wao. Alafu jamaa mwingine ajaye. Tisa nasemaje? Akaenda anamsifu nani? Mungu. So wale wakawa wanashangaa, mwenzao anamsifu nani? Mungu. Maingilio ni sehemu moja. Wote wameingia mlango huu. Mmoja kaingia anamsifu Mungu. Mwingine ndani ya mlula, ndani ya hekalu anaingia anafanya nini? Anashangaa. Na ndivyo tulivyokuwa humu. Kuna mmoja yupo kanisani, kuna mwingine yupo kwenye mabili, kuna mwingine yupo kazini, kuna mwingine yupo Mama Suzani, kimekuja kanisani, akijapendeza, kiangalie, tena amevaa ile nguo hii, ona walivyoimba, ona walivyofanya. Tuko wote humu. Na mchungaji naye na kondiktere asieta, na fulani asieta. Wako humu. Na kuna wale wengine wapo wanasema tupo mahali pa kumsifu Mungu. Watu walikuwa hekaluni kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Je, walikuwa nyumbani kwa mtu eh? Walikuwa hekaluni.
9 inasema wamoja mmoja akaenda anashangilia, anamsifu Mungu. 10 inasema wengine wakawa wanamshangaa, huyu bwana yukoje? Sasa tujaribu kuwafikiria walivyokuwa wanazungumza. Mimi nategemea mle mna jamaa aliyesema, si ndio kile kibwana, mbona kimekuwa hivi? Kuna mwingine anasema, ya huyu ni yeye au sura yake imekuwa mpya? Unajua mwenye ulemavu tangu utotoni kuna namna umbili yote anageuka ujue. Kuna hali inageuka. So kuna wengine, mbona huyu jamaa, mbona kasura kapya? Hawakusema walimuogesha, hawakusema walienda kumpaka marashi. Jamaa alipopata tu uponyaji akasema sitaenda huku, nitaingia humu niende niwaoneshe ya kwamba yule aliyewaweka humu na mimi amefanyaje? Amenisimamisha. Waliokuwa ndani wanasema yeah, yeye hi alolia Bwana ewanyata ewaimana. Alafu jiangalie sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, kwenye mlango ulioingia ndani ya hekalu ambao humo mtu wa Mungu, wewe unaona kitu gani? Hello, sisemi ujibu, wewe jiangalie tu. Ndani ya hekalu ambao upo ndani, wewe unaona kitu gani?
Amen.
Okay, wewe umeingia na sifa au umeingia kama ulivyo? Umeingia na msaada gani? Maana yule bwana alivyopata tu na kuingia, walio ndani wakashuhudia ya kwao, lakini Biblia inasema wakastaajabu, wakashangaa. Halo? Unajua walioshangaa watakuja ibada la pili. Walioshangaa watakuja kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sina kuambia walioshangaa watakuja ibada.
Amen.
Walioshangaa watakuja. Maana watashangaa, watakuta tayari jamaa na msifu Mungu.
Amen.
Mbona watu wao wote wapo shamba shamba, tulipokea kwanza keleo. Tukaenda na jioni. Watakao kuja kesho watashangaa, mbona hatuko nao kwenye laini moja? Kwa sababu gani? Tumekutana na yule mwenye mlango, hamna jiwe litakuwa juu ya jiwe. So hamna hekalu iliyokuwa na iliyojengwa isiyo na mwisho. Baadaye mlango ulioitwa mzuri, mlango ulioitwa mzuri, na wote waliokuwa ndani, wengi wao walikufa kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Ngome likavunjika, mlango ukafanyaje? Ukabomolewa. Palikuwa tena hapana tena habari ya mlango mzuri, ukapotea, kwa sababu hamna kitakachosalia juu ya jiwe lingine. So ilipopokea, so ilifika mahali mlango ukabomolewa, upanga ukaingia, watu wakauawa, mlango ukabomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakaharibika. Na ndio maana Bwana ni mwema sana, alivyosema na alivyoahidi lazima atimize. Alafu akaja kuzungumza kwenye habari nzuri kwenye Yohana 10. Haleluya. Fungua Biblia yako, ni mahali pazuri sana. Akaja kufungua kwenye Yohana 10, alafu ile 9 hadi 11 inasema hivi. Anasema mimi ndimi mlango. Anajizungumzia, mimi ndimi nini? Mlango. Mtu akiingia kwa mimi Mungu. Ule si ulikuwa hekalu, kila mtu alikuwa anaingia. Asema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, ataingia na kustoka. So mtu akiingia kwenye mlango wangu mimi ataokoka na ataingia na kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Naye atapata nini? Malisho. Atapata sehemu nzuri, sehemu ya kula, sehemu ya kuhifadhi. Atatengenezwa sehemu nzuri ambayo si ya kawaida. Ile 10 inasemaje? Mwivu haji ila aibe na kumchinja na kuharibu. Biblia inamalizia kusemaje? Mimi nalikuja ili wawe na nini? Hatuko pamoja eh? Mngali mnatafuta eh? Basi fungua pale Yohana 10:9. Yohana 10:9. Tumepaona? Tumepaona eh? Biblia inasema, napenda tushuke kwa pamoja. Biblia inasema hivi, mimi ndimi mlango. Aha, tuendelee.
Mtu akiingia kwa mimi Ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Alafu tusome ile 10 nasemaje? Mwivi ila aibe na kuchinja na kuharibu. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima wa nini? Na uzima, kisha wawe na nini?
Uwai.
Na utele. Anasema ila mimi mwizi anakuja kuiba na kuchinja na kuharibu. Ila mimi siji kwa hivyo. Ila mimi kwenye safari yangu hii naja na uzima ambao nao tele, uzima ambao ni wa milele. Lakini kikubwa ni kwamba mimi ndimi mlango.
Amen.
So wakati hekalu imebomolewa, hamna jiwe litakuwa juu ya jiwe lingine, hamna ufalme utakuwa ufalme mwingine. So ufalme wa hapa kwetu ni mdogo. Ufalme wa mbinguni ulivyokuja, wasitukuze mlango huu, acha mimi nije sasa. Bwana mwenye mlango akaja, anasema mimi ninapokuja kama mlango mzuri, ninapokuja kama mzuri, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. So saini ya kwanza, alipofungua malango ya mbinguni, kitu cha kwanza kuwepo ni wokovu.
Amen. Amen.
Hello?
Amen.
Kitu cha kwanza kuwepo ni nini? Ni wokovu. Anasema ataingia na kutoka, ataingia na kukaa. Shida yako unaingia huoni mlango wa kutokea. Unaanza kitu alafu huoni wapi pa kutokea. Unaingia kwenye vita hapo huoni mlango uko wapi kutoka kwenye vita. Unaingia kwenye mahali hapo huoni mahali gani pa kuingilia. Nimeingia hapa, nitatokea wapi? Hauoni. Anasema ataingia kwangu na atatoka. Anamalizana naye atapata malisho. So ataingia anaoshwa kwenye hekalu, alafu atatoka ndani ya hekalu, akiingia sasa nje kwenye malisho, ataenda kutengenezwa wapi? Sehemu nzuri. Biblia inasema mwizi haji. Unajua walioibiwa, kama umewahi kuibiwa, mwizi akija anakuja na vitu viwili: niibe, niue. Kwa sababu nikishikwa nitakufa. So akija kwako tu, anachokiangalia kwanza, destination kwanza ni mlango. Akiona umekomaa anaangalia dirisha. Akiona dirisha imekomaa anaangalia juu kukoje. Akiona huko kote kumekomaa anaangalia ukuta umejengwa na nini. Na ukiwa umejengwa na udongo anachukua maji anaanza kumwanga ile atoe. Akiona ukuta umejengwa vizuri anaangalia nivunje dirisha. Akiona dirisha imejengwa vizuri anaangalia ni mlango uko wapi. So kila mahali pa kuingilia lazima pana nini? Pana mlango. So leo mlango wetu ni nani? Amen. Mlango wetu ni nani? Mlango wetu ni nani? Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. So Yesu ndiye mlango ambaye anasema mimi ndimi mlango ambaye hakuna liwe ambalo litakaosimama juu ya jiwe lingine. Hamna jiwe au ufalme ambao utakaosimama juu yangu. Kwa maana mimi Yesu nikiingia nasambaratisha kila kitu. So leo namtangaza Yesu kuwa mlango ndani ya maisha yako.
Amen.
Namtangaza leo hatakubali tu kuwa pale mlangoni. Pale anapopita, anaposema leo naingia hekaluni, ili mida ya saa 9. Mtu wa Mungu sio mahali pale kama ule kijana tu. Wewe lia, jamani, msinipite, nisaidie, niko mahali hapa. Nimezaliwa na ugonjwa, lakini ipo siku ya ushindi. Nimezaliwa hivi nilivyo, lakini ipo siku mlango utakanyaga tu. Ipo siku malango yatafunguliwa. Jinsi ulivyo sivyo Mungu amekusudia. Ni malango, ni mapito. Yule alikuwa pale, walimbeba kila siku, lakini walimshangaa mwanaume anatembea. Ana siku nimekutana na Yesu, nimekutana na mlango. Nilipokuwa naingia nikauona mlango. Alipoingia ndani, waliokucheka, waliokudharau walishangaa, wanasema mbona sio yule yule mwanaume unatembea bila kishindo, unasema nina Yesu, nimekutana na Yesu. Hebu leo kutana na Yesu mahali umepotea, hebu kutana na Yesu mahali umevunjika moyo, hebu kutana na Yesu mahali umeparalyze, hebu simama, simama mahali ambapo umeumia, usiwe mvivu, simama. Uko mlango wa kuingilia. Ipo Hello?
Amen. Amen.
Hello?
Amen.
Upo mlango mzuri, mtu wa Mungu, ambayo yule kiwete alikuwa pale kila siku yuko hivi tu.
Amen.
Jamani nisaidie.
Amen.
Jamani naumia. Jamani njaa. Alafu nyuma ya kiwete inaniambia kuna watu walikuwa na kazi ya kumbeba. Kwa matumbo yao yalikuwa nakula sadaka ya nani? Ya kiwete. So akikosa ujue nyuma yake kuna nani? Kuna watu wamekosa nini? Chakula. So akawa mahali pale, ndivyo ulivyo mtu wa Mungu. Kuna system inakublock. Kuna mahali umefinywa hivi. Kuna vitu haviendi. Kuna malango watu wamefunga wa dunia hii. Nakwambia yupo Yesu. Wewe simama pale tu. Anayepita usisite kupaza sauti yako. Mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie, usinipite, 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 usinipite. Alikuwa mahali pale tu anashangaa, anaangalia watu wakoje hao. Alafu najua tu pale kuna vijamaa vilipita. Nasema naye amezidi huyu kila siku hapa. Yes. Hello, simama mahali ulipo. Simama. Simama mahali ulipo. Mimi napenda hivyo ambavyo umesimama hapo kwenye mlango. Si unajua mlango unaosema, mlango yale yaliyokuzunguka, mlango yale yaliyofungwa, malango yale yaliyoteketezwa. Unajua kuna magonjwa yamejiweka kwako kama yamefika mahali. Hayo ni malango, mtu wa Mungu. Kuna system ya maisha, ndoa imekupiga, ni malango yamefunguliwa ya kuzimu. Watoto hawaeleweki, ni malango. Hivyo ambavyo umesimama mahali hapo, ewe paza sauti tu mwambie Bwana, unapoingia ndani hapa, ewe Bwana nikuse, ewe Bwana nikuse, ewe Bwana nikuse, ewe Bwana nitembelee. Mahali ambapo umejihisi hapaendi, mwambie Bwana nitembelee.
Bwana niwe, niwe Yesu,
Hayo malango yafungue. Ulisema wewe ndiye hekalu, wewe ndiye malango makuu. Ninapoingia kwako nitaokolewa, nami nitapata nguvu, nami nitainuliwa, nami nitaketi ndani ya malisho. Hebu ambia nafsi yako, ambia nafsi yako, ambia nafsi yako.
Bwana niwe Yesu,
Na kama unajisikia, njoo mbele tuombe Mungu, njoo mbele tuombe Mungu, ili tuyafungue yale malango yaliyofungwa.
Bwana niwe, Bwana niwe,
Sogea mbele tu tuombe Mungu. Kuna malango ya magonjwa, kuna malango ya kila aina. Sogea mbele tu tumuombe Mungu. Njoo mbele tumuombe Mungu. Jinsi ulivyo, wewe si wa ajabu, wewe si wa thamani. Kuna mwenzako alikuwa wa thamani, akaona wanapopita wakina Petro na Yohana wanaingia mahali pale kwenye mlango, kiwete akasema, jamani nisaidie. Lakini Petro akamwambia, sisi hatuna cha kukupa, sisi hatuna habari ya kukupa. Kwa jina la Yesu. Akasema simama na uende. Yupo Yesu mahali hapa, nakwambia kwa jina la Yesu, simama katembee. Kwa jina la Yesu, simama kaingie. Kwa jina la Yesu, simama kakomboe. Kwa jina la Yesu, simama ukamwone Bwana. Kwa jina la Yesu, simama ukamwone Bwana. Hebu shangilia, simama ukamwone Bwana. Utukufu wa Bwana uko mahali penye mlango mzuri. Utukufu wa Bwana umesimama mahali penye mlango mzuri. Aliwaambia, jamani nisaidie. Wakamwambia, sina cha kukupa, hatuna mali wala fedha, bali tulichokuwa nacho ndicho tutakachokupa, bali mali tuliyokuwa nayo ndiyo tutakayokupa. Hakusita mtu wa Mungu, akasema kwa jina la Yesu, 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 eti simama na uende kwa jina la Yesu. Yule kiwete aliposikia habari ya Yesu, mwili ukaingiwa nguvu, mwili ukaingiwa nguvu, miguu ikanyooka, mikono ikanyooka, mwili ukaingiwa nguvu za Mungu, akasimama kwa uwezo wa jina la Yesu. Ndivyo ulivyo mahali hapa. Ipo nguvu ya Yesu mahali hapa, ipo nguvu ya damu ya msalaba mahali hapa. Kwa jina la Yesu simama uende, kwa jina la Yesu simama utembee, kwa jina la Yesu simama uende. Hebu pokea kwa jina la Yesu. Tunainua, tunaingia kwenye system ya mwili, mahali ambapo umefungwa, mahali ambapo umekandamizwa, kwa jina la Jina la Yesu, pokea. Mimi sina fedha wala mimi sina dhahabu, mimi sina magari wala mimi sina mateke, lakini ninalo jina la Yesu ambalo nakupa siku ya leo kwa moyo wako ambao umekusudiwa. Kwa jina la Yesu, hebu simama uende. Kwa jina la Yesu, hebu simama uende. Pokea kwa jina la Yesu.